Kwa muundo wa shughuli zetu za mkoa wa Kaskazini na pengine wilaya hii ya Kaskazini B, tuna na changamoto kule beach. Tuna beach boy, tuna Wamasai, tuna wale wengine wanauza vitu mkononi, sijui ndio wanaitwaje. Wale tulikwenda kukaa na kuzungumza nao kule kwenye maeneo yao. Tulizungumza Kiwengwa, ndo kunaitwaje pale Mheshimiwa DC, lakini kuwepo siku ile. Kunaitwa wapi? Obama eh? Wananiambia maarufu Obama. Mimi mgeni kidogo kule. Lakini yupo diwani wa Kiwengwa kumbe. Aishatuambia kunaitwa Obama. Tulikwenda kuzungumza nao kwa sababu nchi yetu inategemea utalii kwa 80% ya fedha za kigeni na inategemea utalii kwa 27% kwenye pato la taifa la mwaka, tunaita GDP. Katika hali hiyo, moja ya changamoto ya kwenye utalii ni matumizi mabaya ya fukwe. Kwa hiyo tukasema na kwenye eneo hilo tutenge kituo kimoja kitakachowahusisha wajasiriamali wa aina hiyo, tuwajengee na tuwaweke hapo mahali ili kuondoa mivurugano na sekta ya utalii. Kwa hiyo na kituo hicho pia kitakuwa ni cha kwenu na nyinyi ndio mtakusanya kodi kutoka kwa wafanya biashara hao. Ni jukumu lenu kulisimamia jambo hilo. Lakini nalisema hili pia mufahamu jambo moja. Katika taifa letu hili kuna kitu kinaitwa planning process au mchakato wa mipango ya taifa. Iwe mipango hii ya serikali kuu, iwe mipango ya serikali za mitaa. Na mipango yote hiyo katika utaratibu wa kawaida, mamlaka ya mwisho ya kukubali au kuapprove mipango hiyo inaitwa Tume ya Mipango ya Zanzibar. Tunaelewana eh? Sasa Tume ya Mipango ya Zanzibar, ukienda kuangalia ule mchakato wa mipango ya Zanzibar umegawika katika sehemu mbili. Kuna mchakato wa mipango ya serikali kuu na mchakato wa mipango ya serikali za mitaa. Leo nitazungumzia mchakato wa mipango ya serikali za mitaa. Kwa sheria yetu namba 7 imetaka mipango yenu ianzie katika ngazi ya shehia. Ndivyo eh? Kule kuna kamati ya ushauri ya shehia. Kamati ile itashauri mipango ambayo ina utekelezaji kupitia serikali za mitaa na itapeleka ushauri wake kwenye baraza la ushauri la wadi, ambaye mwenyekiti wake ni wewe diwani wa wadi unayetoka kwenye wadi husika waliko wananchi. Kitakachokuja pale kutoka kwenye shehia mtajadili na hatimaye utakileta kwenye full council, kwenye baraza kuu hapa. Lakini kabla hakijafika, kuna timu ya wataalamu ya mkurugenzi hapa itafanya kazi ya uchambuzi juu ya yale ambayo mmekuja nayo kwenye wadi, yatachambuliwa kwenye kamati husika inayohusiana na jambo lenyewe, hatimaye yatakwenda kwenye baraza la wadi kwa ajili ya kupitishwa. Na mara itakapopitishwa, maana unapokuwa na baba, hata ukiwa na mke wakati mwingine vingine lazima ukamuulize baba, si ndio? Kwa sheria namba 8 ya mwaka 2014 ya tawala za mikoa, kuna chombo pale kinaitwa Kamati ya Maendeleo ya Mkoa. Kwa sheria hiyo hiyo inayowapa mamlaka ya kupitisha hayo mnayopitisha, inataka mlichokipitisha kije hapo. Lakini kwenye hicho chombo mwenyekiti wenu na mkurugenzi ambaye ni katibu wenu wote ni wajumbe kwenye kamati ya maendeleo ya mkoa. Kwa nini wamewekwa wajumbe? Kwa sababu ya kuja kutetea hoja zinazohusu mipango mlioipitisha. Na zikitoka hapo hoja hizo zinaunganishwa na hoja za baraza la kwa sisi mkoa wetu, Tunampelekea waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa ili yeye akaridhie. Tunaita akafanye nini? Akatie consent, akaridhie. Akishakuridhia yeye, hapo sasa inakuwa ndo bajeti yenu na ndiyo mtakayoendeshea mwaka mzima. Kwa nini inafanywa hivyo? Kwa sababu msingi wa mabaraza yote ya kisiasa ni mambo mawili, ndio msingi wake. Kwa nini mupo? Sababu ni mambo mawili. Kwanza, kusimamia serikali ya mtaa, kwa maana hii halmashauri kutekeleza majukumu yake. Pili, kutunga sheria. Hichi mnachokipitisha kama ni bajeti, nacho kinakuwa ni sawa sawa na mmepitisha sheria. Hata ile ya baraza la wawakilishi ambayo ni muhimili kamili, lazima ije isainiwe na Mheshimiwa Rais, ndio itaweza kutumika kama nini? Sheria ya nchi. Hili leo nimeona niliseme kwa sababu kwenye eneo hili la utaratibu wa kimipango na namna ya kuweza kuamuliwa mpango huo utumikeje ni eneo ambalo lina maswali mengi kidogo. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, kwa kweli mipango yenu tunaifahamu, lakini mimi niseme tu kwamba niwatie moyo, mipango yenu ni mizuri na sisi tunaithamini na tutajitahidi tuipitishe. Sasa tunaelekea kujadili robo ya tatu. Lakini wakati tunajadili robo ya tatu, vile vile sisi katika ngazi ya RDC kwa maana ya Regional Development Committee tunasubiri mwelekeo wenu wa mwaka 2022 23. Sasa wakati tukisubiri mwelekeo huo, zingatieni yale ambayo nimeyataja kuwa ni mihimili katika mipango ya taifa lolote, ambayo ni SDG, Sustainable Development Goals, Vision 2030, Mkuza, ilani ya uchaguzi. Halafu zingatieni na yale matakwa yenu au matakwa ya wananchi katika kufikia azma hii.